Huyo mtu ambaye alikuwa akizungumzwa, alikuwa anazungumzwa Yesu Kristo. Na ndio maana ukisoma maandiko yanasema katika ukoo wa Daudi amezaliwa Mwokozi, amezaliwa mfalme. Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza kwa habari ya ujenzi wa nyumba ambayo yeye mwenyewe atakaa ndani yake, lakini hiyo nyumba alikuwa akizungumza kwa habari ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hilo jambo lilikuwa halieleweki, Daudi hakulielewa kwa wakati huo. Sasa kama vile Suleiman, maandiko yanasema akiisha kuifanyia nyumba ya Bwana yale yote yanayopaswa kuifanyia nyumba ya Bwana, vitu vitakatifu viliingizwa ndani ya nyumba ya Bwana. Angalia, katika Agano Jipya Yesu Kristo anakuja, anaifanyia nyumba ya Bwana yale yote yanayopaswa kuifanyia, ili vitu vitakatifu viweze kuingia ndani ya nyumba ya Bwana. Ni nini ambacho Yesu alikuja kuifanyia nyumba ya Bwana ili vitu vitakatifu viweze kuingia? Nakumbuka maandiko yanasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, maanake Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo hili hekalu lilikuwa bado kuna vitu vinatakiwa kufanyiwa kwenye hili hekalu ili sasa Mungu aweze kuingia na kukaa ndani yetu. Ndipo unakuja kuona kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo aliifanya ilikuja kukamilisha hili hekalu ili lionekane kuwa takatifu mbele za Mungu, ili Mungu sasa aweze kukaa ndani ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vile Mfalme Sulemani akiisha kuifanyia nyumba ya Bwana vikaingizwa vitu vitakatifu, na Yesu Kristo kwa mauti yake, kwa kufa kwake, kwa kazi yake ya msalaba na damu yake aliyoipeleka mbele ya kiti cha enzi, ilikuwa ni ushahidi ya kwamba hii nyumba imetakaswa, na sasa Mungu una uwezo wa kuingiza vitu vyako, mambo yako yaliyo matakatifu ndani ya wanadamu. Na moja ya kitu kitakatifu ni Roho wake Mtakatifu kukaa ndani ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vile wakati ule ambapo Suleiman alipoikamilisha nyumba ya Bwana, maandiko yanasema utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba kiasi ambacho makuhani hawakuweza kuifanya kazi. Ndivyo jinsi katika Agano Jipya yeye aliyempokea Kristo ndani yake Roho Mtakatifu ambaye ameingia na kukaa, ameijaza hiyo nyumba kwa utukufu wa Mungu. Ndio maana nabii Joel alitabiri, nabii Hosea alitabiri, anazungumza anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake wa mwanzo. Manake Mungu ameamua kukaa ndani ya waamini. Mungu ameamua kukaa ndani ya mwanadamu, nyumba ambayo amejijengea mwenyewe kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Stefano anaeleza, anasema huyu Mungu ambaye baba yetu Daudi aliomba amjengee nyumba, Mungu alimwambia sikai mahali palipojengwa kwa mikono ya wanadamu. Kwa hiyo alitamani akae kwenye nyumba ambayo ameijenga mwenyewe. Ndio maana Yesu alipokuja anawaambia kwa habari ya kulivunja hekalu, hawakumuelewa. Anawaambia nitalivunja ili hekalu na ndani ya siku 3 nitalijenga. Wao wakaza